Katika swala la zima la uchaguzi kwa nchi yetu ya Tanzania tuna chaguzi hizo mbili, kwa maana uchaguzi mkuu ambao huwa tunachagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Ule uchaguzi ili uweze mtu kuweza kupata sifa ni lazima uwe na kitambulisho cha mpiga kura. Sasa kitambulisho hicho hatutatumia safari uchaguzi wa sasa hivi kwa sababu kile hakihusiki na uchaguzi huu. Kitambulisho cha mpiga kura kitatumika uchaguzi wa mwaka 2025 wakati wa uchaguzi mkuu. Safari hii tunachohitaji ili mwananchi aweze kupiga kura, kwanza awe amejiandikisha kwenye daftari ambalo ndio zoezi linaenda kuanza kesho, linazinduliwa kesho hapa kwa maana nchi nzima. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua pale Dodoma, lakini pia waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa watazindua katika maeneo yao, na sisi hapa kwa Ludewa mahususi zoezi hilo litazindua na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Olivanus Paul Thomas ambaye atazindua zoezi hilo katika kituo cha, kwa maana kitongoji cha Ibani ambacho kituo chake cha uandikishaji kipo katika shule ya msingi Ludewa mjini. Kwa hiyo uzinduzi huo utafanyika majira ya saa 2 baada tu ya vituo vya uandikishaji kufunguliwa. Na ili mwananchi aweze kuandikishwa kwenye daftari, hautakiwi kuja na kitambulisho cha aina yoyote. Mwandikishaji pale utakuja kueleza, utataja majina yako, utataja umri na jinsi, kwa maana kama ni mwanaume au mwanamke, kitu ambacho hata mwandikishaji akikuona tu atajua huyu mwanamke au mwanaume, basi ataandika taarifa zako, na baada ya hapo mwananchi utasaini kwenye ile daftari na yeye mwandikishaji atasaini katika daftari hilo. Hizo ndio taarifa zinazohitajika kwa ajili ya kesho. Hatuhitaji kitambulisho cha aina yoyote. Tunachotaka tu afike ajiandikishe kwenye kitongoji chake kwenye tayari na waandikishaji tayari ninaposabai kwa ajili ya zoezi hilo kesho asubuhi saa 2.
Na kwa maana hiyo pia basi ni wilaya nzima. Kesho tunaanza na zoezi kama ambavyo umetanabaisha katika kitongoji husika.
Ya, kwa maana ya uzinduzi utafanyika kitongoji husika kwa maana kituo cha shule ya msingi Ludewa mjini, lakini zoezi litaanza muda huo huo kwa wilaya zima. Kwa hiyo kila kata, kila kijiji na kila kitongoji, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wamepewa maelekezo kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo, na wao pia kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha katika vitongoji vyao, kila mmoja sehemu ya kitongoji anachoishi.
Naam, zoezi hilo pia basi maandalizi yake yako vipi mpaka hivi sasa, kwa maana yake ya zoezi zima la ufunguzi wa daftari la wapiga kura, maandalizi yako vipi mpaka hivi sasa?
Mpaka hivi sasa maandalizi yameshakamilika kwa 100% na vifaa vyote vinavyotakiwa tayari vipo kwenye vituo husika. Na kwa kesho tunachoomba tu wananchi kwa wajitokeze kwa wingi, na kwa katika sisi hapa Ludewa tutakachoanza, tutaanza asubuhi kwa maana kuhamasisha wananchi kwa jogging, wajitokeze kwa wingi washiriki pamoja nasi, lakini pia washiriki na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika uzinduzi huo, na wao pia waweze kujiandikisha kupitia vitongoji vyao katika maeneo ya kitongoji anachoishi, kwa sababu uchaguzi utakapokuja unafanyika, kila mwananchi atamchagua mwenyekiti wa kitongoji chake, mwenyekiti wa kijiji na mjumbe wa halmashauri katika kitongoji kile ambacho anaishi.
Na kesho ni kama ambavyo umesema ni uzinduzi kunako katika mji wetu wa Ludewa. I mean tuna vitongoji kadhaa. Wananchi wote tunakaribishwa, manake wananchi wengine wasije wakadhani ni zoezi maalum kwa ajili ya wale wa kitongoji cha Ibani kama ambavyo umetanabaisha hii ya asubuhi, kwa maana yake ya jogging tunaanza saa ngapi pia, lakini vile vile na zoezi lenyewe kwa ujumla likihusisha watu wa aina gani hiyo asubuhi.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza niseme tu kwamba zoezi linahusu wananchi wote wenye umri kuanzia miaka 18. Hao ndio wanaruhusiwa kujiandikisha na katika kitongoji chake husika kwa wilaya zima ndani ya Ludewa. Na kesho kuhusiana na swala la jogging, kwa sababu ile pale ni sehemu, ni fursa mojawapo ya kupata pia kwa ajili ya kufanya mazoezi, hiyo tunakaribisha mtu aina yoyote. Kwa hiyo hatujaangalia kwa maana umri au na umri gani. Kwa kwenye jogging sisi tunakaribisha wote, lakini wakati wa kujiandikisha basi tunahitaji wale wenye sifa ya kujiandikisha basi ndio washiriki zoezi hilo muhimu, ili wapate sifa na haki yao ya msingi kabisa ya kuweza kuchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mjumbe wa halmashauri ya kijiji.
Okay, makutano asubuhi.
Kesho tunategemea kukutana pale kuanzia pale Bomani saa 12, na baada hapo tutakuwa na ruti ya kutoka pale tutapita njia ya sokoni, tutapita njia ya sokoni, tutapita maeneo ya kule Anglikana kanisani, tutakuja hapa turudi maeneo ya stendi, tutapandisha huu mlima wa Ibani, Na moja kwa moja mpaka tunategemea mpaka muda wa saa 2 basi tutaingia pale kituo cha shule ya msingi Ludewa mjini kwa ajili ya kuzindua zoezi la uandikishaji.
Na zoezi la uandikishaji likizinduliwa siku ya kesho, I mean litaenda kwa muda gani? Kesho nikikosa muda wa kujiandikisha, siku za mbeleni kuna nafasi pia?
Asante ndugu mtangazaji, zoezi la uandikishaji litadumu kwa muda wa siku 10, kwa maana kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Hizo siku zote vituo vitakuwa wazi kwa ajili ya uandikishaji na vituo vitafunguliwa saa 2 asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni.
Na zoezi hilo pia basi katika umoja wake na katika wananchi wake wote kwa ujumla, litaendeshwa kwa siku hizo ambazo umezitaja. Ndani ya siku hizo, na mara baada ya kumaliza siku hizo, kinachofuata ni kipi haswa?
Asante ndugu mtangazaji. Baada ya kumaliza tu kwa zoezi hilo tarehe 20, siku inayofuata tarehe 21, orodha ya wananchi waliojiandikisha itabandikwa katika vituo hivyo vyote ili mwananchi aweze kupata nafasi ya kukagua taarifa zake na kuweza kuzirekebisha kama taarifa yake imekosewa. Kama jina limekosewa, basi atamwambia mtendaji wa kijiji pale, atarekebisha taarifa yake. Kama labda mwaka wa kuzaliwa umekosewa, basi atamwambia mtendaji wa kijiji, atarekebisha taarifa yake. Lakini kadhalika kama kuna pingamizi lolote ambalo mtu ambaye amejiandikisha anataka kuliweka, pingamizi labda linahusu labda kwamba mtu aliyejiandikisha katika kitongoji hiki sio mkazi wa hiki kitongoji, basi mtu anayo haki ya kuweka pingamizi ili msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji wa kijiji atasikiliza hilo pingamizi na kutoa maamuzi kama kweli mtu sio mkazi wa kitongoji husika, ili taarifa yake iweze kurekebishwa.
Na kumekuwa na wale wazamiaji, sisi tunaweza kusema hivyo. Na kama Mkondachi napenda kwenda kujiandikisha Ngalawale, inaruhusiwa?
Ndio tunasema kitu ambacho hakiruhusiwi, kwamba zoezi hili ili uweze kujiandikisha, ujiandikishe katika kitongoji chako unachoishi ili upate haki ya kumchagua mwenyekiti wako wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Na viongozi hawa tunaoenda kuwachagua ndio hao ambao tunategemea waweze kutusaidia katika kuleta maendeleo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo mwananchi unavyoenda kujiandikisha, basi uhakikishe kwanza unajipa ile haki yako ya wewe kuweza kuchagua kiongozi yule unamhitaji ili aweze kukusaidia kuleta maendeleo katika eneo lako. Kwa hiyo kama utajiandikisha sehemu nyingine tofauti na pale unapoishi, maana yake utakuwa umepoteza haki yako ya msingi kabisa kumchagua kiongozi unayotaka kumchagua.
Okay, asante msikilizaji pia basi wa 88.6 Rafiki FM, tuko hapa pia basi na katibu wa uchaguzi ambao pia basi kuna katika wilaya yetu ya Ludewa.
Asante.
Tunazungumza masuala kadha wa kadha ikiwemo suala zima kabisa la uandikishaji wa wapiga kura kunako katika vitongoji vyetu katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ambako zoezi linazinduliwa nchi nzima siku ya hapo kesho. Nasi pia basi kama wanafamilia wa Rafiki FM tunashiriki vyema kuhakikisha pia basi kila raia anapata taarifa hizi huko ambako anapopatikana. Zoezi linazinduliwa kesho kwa upande wa Ludewa mjini, ambako pia basi litaongozwa na mkuu wa wilaya ya Ludewa Olvanus Paul Thomas, ambaye pia basi yeye ni kijana mwenzetu, kijana mpenda michezo, kijana ambaye pia basi anahakikisha zoezi linaanza asubuhi kwa jogging, lakini vile vile katika shule ya msingi Ludewa mjini ndiko ambako zoezi linakoenda kufanyika kwa ukubwa wa aina yake. Jambo la msingi zaidi, Watanzania wote, wanaludewa wote, kokote kule tuliko, tujitokeze kwa wingi kwa ajili pia basi ya kuweza kushirikiana sote kwa pamoja kuna katika zoezi hili la ufunguzi wa daftari la wapiga kura. Katika zoezi hili kama ambavyo tunakujuza toka hapo awali, tunakukumbusha pia ya kwa maana vile vichinjio havitahusika kunako katika zoezi hili la uchaguzi, bali tutatumia daftari la wapiga kura katika kitongoji chako ambacho wewe upo. Jitokeze kwa wingi kuanzia siku ya kesho kujiandikisha kama ambavyo tangazo letu hapa linawakumbusha. Mtaalamu, tuweze pia basi kuwakumbusha wasikilizaji kunako katika vituo vya kujiandikishia hapa Ludewa mjini pamoja na sehemu nyinginezo pia basi ambazo tutakuwa tunazikumbuka, lakini hususani ama jambo kubwa zaidi ni hapa Ludewa mjini katika vitongoji vyetu vya Ludewa mjini ambavyo sisi tupo navyo hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Nikianza na Hapa Ludewa mjini vitongoji ambavyo vitatumika kwa ajili ya uandikishaji tuna kanisa A, kanisa B, Mkondachi, Magoma Moto, Kimbila, Ibani, Kilimahewa, Mdambanyafu, Majengo, Nyamapinda na Kiombo. Lakini kwa upande wa Ludewa kijijini tuna kitongoji cha Matalawe, Ngongano, Likelulilo, Ngalawale, Ndongone, Makolongoni na Mkondachi. Hivyo ndio vitongoji ambavyo vitahusika katika uandikishaji ambavyo tayari vimetangazwa katika tangazo la serikali la mwaka huu 2024.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Lakini pia kata nyingine zote pia kitaka nivitaje basi tunaweza tukataja katika kata zote na vijiji vyote ili wananchi wajue kwamba kitongoji chake ambacho atakao kwenda kujiandikisha ni kitongoji kipi.
Ya, sawa.
Ya, akija kata ya Lwana, katika kijiji cha Mbwila tuna kitongoji cha Mbwila kati, Ngangalila, Mguguchi, Magomeni, Masaula, Lusasa. Kijiji cha Lwana tuna kitongoji cha Mgowelo, Mkwedidoto, Malatu, Ulonge, Ituni na Majengo. Na ukija kijiji cha Mholo tuna kitongoji cha Sanjimwana, Mlwilo na Mholo mjini. Kwa upande wa kata ya Mawengi katika kijiji cha Kiwe tuna kitongoji cha Kisuti, Wecha, Mpungu na Lumbila. Na kijiji cha Lupande tuna kitongoji cha Lusapo, Yunguya, Mahanja, Viganga, Lupande Kati, Itacha na Matandala. Katika kijiji cha Mawengi tuna kitongoji cha Mawengi chenyewe, Lutanana, Kiwanja, Mkimbo, Matekeleo, Sambala, Ngengeja, Newele, Ikulu, Muheza na kitongoji cha Manyanya. Na kijiji cha Kitewele tuna kitongoji cha Mapelele, Lutika na Mdonga. Upande wa kijiji cha Madunda tuna kitongoji cha Kisauni, Mtewele, Unena na Morogoro. Kwa upande wa kata Ibumi, kijiji cha Ibumi tuna kitongoji cha Morogoro, Magomeni, Msumbiji, Nyamalamba, Mkelema na Mpanga. Na katika kijiji cha Masimavalafu tuna kitongoji cha Mashariki na Magharibi. Kwa upande wa kata ya Lugarawa, kijiji cha Lugarawa tuna kitongoji cha Lupefu, Lomelo, Mhawike, Ukindo, Lwafyo Juu, Lwafyo Chini na Msanyo. Na kijiji cha Mdilidili tuna kitongoji cha Matika, Lusapo, Lushoto na Mavula. Kwa kijiji cha Shauri Moyo tuna kitongoji cha Amkatwende, Songambele, Mji Mwema, Myombo na Mwendapole. Kata ya Mundindi, katika kijiji cha Mundindi tuna kitongoji cha Myolua, Mnyusi A na Mnyusi B, kitongoji na kitongoji cha Ilongi. Kijiji cha Njelela tuna kitongoji cha Mwembetogwa, Mabatini na kitongoji cha Mbugani. Kijiji cha Amani tuna kitongoji cha Luhaha, Chimbo Dodoma, kitongoji cha Maluluma, Masilu na Ulembwe. Kata ya Mavanga, kijiji cha Mavanga tuna kitongoji cha Mji Mwema, Mavanga, Mfaranyaki, Manzese na Mgombezi. Kijiji cha Mbugani tuna kitongoji cha Mbugani, kitongoji cha Mkusi, kitongoji cha Mapendo, kitongoji cha Ushindi na kitongoji cha Luhuhu. Kata ya Madilu, kijiji cha Madilu tuna kitongoji cha Madilu, Manzese, Temeke, Lifungulu, Matundu na Matundu ndio kitongoji cha mwisho. Na kijiji cha Manga tuna kitongoji cha Ilala, Manga Juu, Ulialia, Lubindi. Kijiji cha Mfalasi tuna kitongoji cha Mfalasi, Mpocho na Mdetele. Kijiji cha Ilawa tuna kitongoji cha Ilala, Jomlowe na Mji Mwema. Kijiji cha Ilininda tuna kitongoji cha Ilininda mjini, Mange, Mji Mwema, Njodeko na Temeke. Kijiji cha kata ya Mkongobaki, kijiji cha Mkongobaki tuna kitongoji cha Ushirikiano, kitongoji cha Mpochi, kitongoji cha Mwangaza, kitongoji cha Maraganga, kitongoji na kitongoji cha Luande. Kijiji cha Lipangala tuna kitongoji cha Mnoge, kitongoji cha Lupepo, kitongoji cha Muhumbi, kitongoji cha Kidingili, kitongoji cha Kidingili. Ukija kijiji cha Ugera tuna kitongoji cha Kigina, kitongoji cha Ushirikiano Na kitongoji cha Mlangali ndani. Kata ya Ludende, kijiji cha Ludende tuna kitongoji cha Ludende A, Ludende B, Masita, Mseke na Mpumbwi. Kijiji cha Madindo tuna kitongoji cha Mlanje, Madindo, Ngoch, Mlulu na Lushoto. Kijiji cha Maolongwa tuna kitongoji cha Maolongwa, kitongoji cha Maboga, kitongoji cha Kienyena, kitongoji cha Makasi na kitongoji cha Ndilima. Kija kata ya Milo, kijiji cha Milo tuna kitongoji cha Mabande, kitongoji cha Msikitini na kitongoji cha Igosi. Na kijiji cha Mavala tuna kitongoji cha Mavala Kati, kitongoji cha Ilala, kitongoji cha Lwepele na kitongoji cha Luvungo. Na kijiji cha Mapogolo tuna kitongoji cha Shangumba, kitongoji cha Ngalawe, kitongoji cha Mahanje, kitongoji cha Mpocho, kitongoji cha Mafiga, kitongoji cha Masharika, kitongoji cha Isaula na kitongoji cha Ikalo. Kata ya Lupanga, kijiji cha Lupanga tuna kitongoji cha Lupanga A, kitongoji cha Lupanga B, Kinyika, Mayokola, Mapyufya na kitongoji cha Mchalawa. Kijiji cha Utilili tuna kitongoji cha Mlumbulu, Jazkona, Mjange na Mahanje. Na kijiji cha Lusala tunayo kitongoji cha Kijiweni, kitongoji cha Morogoro, kitongoji cha Kivukoni, kitongoji cha Idete, kitongoji cha Lufumbu, kitongoji cha Ikulungilo na kitongoji cha Lukilungilo. Tukija kata ya Mlangali, pale tuna kijiji cha Itundu, kuna kitongoji cha Liwigi, kitongoji cha Ubela, kitongoji cha Mjini, kitongoji cha Malipula, Malapula na kitongoji cha Kidingili. Kijiji cha Mlangali tuna kitongoji cha Mlangali ndani, kitongoji cha Ulayas, kitongoji cha Madindu na kitongoji cha Ngalike. Kijiji cha Lufumbu tuna kitongoji cha Mdete, kitongoji cha Maduku, kitongoji cha Ihonjogolo, kitongoji cha Maganga, kitongoji cha Itiwili na kitongoji cha Itoki. Kijiji cha Ligumbilo tuna kitongoji cha Uduti, kitongoji cha Ligumbilo, kitongoji cha Makimba, kitongoji cha Masaula na kitongoji cha Viganga. Tukija kata ya Lubonde, kijiji cha Mkiu, kitongoji ni Lubonde, kitongoji cha Mkiu, kitongoji cha Mgasivalale, kitongoji cha Changalawe, kitongoji cha Nyamwihake. Kija kijiji cha Kiombo, tuna kitongoji cha Kiombo, kitongoji cha Lukuwilo, kitongoji cha Lutemaruchi. Kijiji cha Masimbwe tuna kitongoji cha Mselesele, kitongoji cha Mashariki, kitongoji cha Matinga, kitongoji cha Ngalawe, kitongoji cha Igelango. Kija kata Madope, kijiji cha Madope tuna kitongoji cha Kidiwike, kitongoji cha Njia Panda, kitongoji cha Mlingano na kitongoji cha Mbugani. Na kijiji cha Mangalanyene tuna kitongoji cha Ligomelo, kitongoji cha Mdandamo, kitongoji cha Batini na kitongoji cha Ligelango. Kijiji cha Luvuyo tuna kitongoji cha Uhunji, kitongoji cha Maraganga, kitongoji cha Mji Mwema na kitongoji cha Mkingino. Tukija kata ya Manda, kijiji cha Mbongo, tuna kitongoji cha Mbongo, kitongoji cha Isota, kitongoji cha Lutala, kitongoji cha Mbande, kitongoji cha Kisaula na kitongoji cha Magina. Kijiji cha Igalu tuna kitongoji cha Mwili na kitongoji cha Kipulilo. Kijiji cha Nsungu tuna kitongoji cha Boma, kitongoji cha Nsungu Kati, kitongoji cha Chingoli, kitongoji cha Nyakaula na kitongoji cha Nyanyama. Kija kata ya Masasi, kijiji cha Kingole tuna kitongoji cha Kingole, kitongoji cha Masasi na kitongoji cha Makali. Tukija kijiji cha Lihagule tuna kitongoji cha Kongoleko, kitongoji cha Lihagule Kati na kitongoji cha Ndengele. Kijiji cha Kiogo tuna kitongoji cha Kiogo Chini, Kiogo Asilia na Ndika. Tukija kata ya Ruhuhu, kijiji cha Ilela tuna kitongoji cha Lulimbo, kitongoji cha Ibugulu na kitongoji cha Kisongo. Na kijiji cha Ngelenge tuna kitongoji cha Magulandi, kitongoji cha Kivukoni, kitongoji CCM Tawi na kitongoji cha Shuleni. Tukija kijiji cha Kipingu tuna kitongoji cha Pantoni, kitongoji cha Nsafiri na kitongoji cha Ndembe. Mkomang'ombe, katika kijiji cha Mkomang'ombe tuna kitongoji cha Mkomang'ombe, kitongoji cha Ntiule, kitongoji cha Idusi, kitongoji cha Nyamalapi, kitongoji cha Muhimbi, kitongoji cha Mwambalasi A na kitongoji cha Mwambalasi B. Tukija kijiji cha Kimelembe tuna kitongoji cha Kimelembe Kati, Kitongoji cha Igunga, kitongoji cha Ndilima, kitongoji cha Mkavilondo na kitongoji cha Mji Mwema. Kija Lwilo, kijiji cha Lwilo, tuna kitongoji cha Lwilo Asilia, kitongoji cha Lwilo Kati, kitongoji cha Mbuyuni, kitongoji cha Kibo. Kijiji cha Kipangala tuna kitongoji cha Uhanje, kitongoji cha Tunduwalo, kitongoji cha Kipangala Kati, kitongoji cha Kipangala, kitongoji cha Malamba. Kijiji cha Lifua tuna kitongoji cha Lifua Safi, kitongoji cha Mapogolo, kitongoji cha Nkinila, kitongoji cha Liumba. Na kijiji cha Liugai tuna kitongoji cha Liugai, kitongoji cha Ndambasi na kitongoji cha Ndambasi. Tukija kata ya Iwela, kijiji cha Iwela tuna kitongoji cha Kilomsi, kitongoji cha Ndete, kitongoji cha Makata, kitongoji cha Ngowalela na kitongoji cha Kisekela. Tukija kata ya Makonde, kijiji cha Kimakonde tuna kitongoji cha Makonde, kitongoji cha Ndamba, kitongoji cha Lusota, kitongoji cha Mbwea na kitongoji cha Lunyangi. Tukija kijiji cha Kimata tuna kitongoji cha Ntuliki, kitongoji cha Likwakwa na kitongoji cha Kimata Kati. Tukija kijiji cha Ndoa tuna kitongoji cha Lulandao, kitongoji cha Lusisi, kitongoji cha Ndoa, kitongoji cha Liunji, kitongoji cha Mwelisie na kitongoji cha Lukuu na kitongoji cha Mpunda. Kata ya Lifuma, kijiji cha Lifuma tuna kitongoji cha Lwambo, kitongoji cha Kilindi, kitongoji cha Lifuma na kitongoji cha Kiwigili. Kijiji cha Nsisi tuna kitongoji cha Tarawanda, kitongoji cha Nsisi, kitongoji cha Kinywesi. Kata ya Lumbila, kijiji cha Lumbila tuna kitongoji cha Mabatini, kitongoji cha Makela na kitongoji cha Kina. Na kijiji cha Nkanda tuna kitongoji cha Ituli, kitongoji cha Nkanda na kitongoji cha Kilandala. Kijiji cha Chanjale tuna kitongoji cha Chanjale, kitongoji cha Isanga, kitongoji cha Kapungu na kitongoji cha Mbimbi. Kata ya Kilondo tuna kijiji cha Kilondo, kitongoji cha Kilondo, kitongoji cha Mbula, kitongoji cha Ugindu na kitongoji cha Ifungu. Na kijiji cha Nsele tuna kitongoji cha Ipenja, kitongoji cha Nsele, kitongoji cha Sange na kitongoji cha Woyo. Kata ya Lupingu, kijiji cha Nkwimbili tuna kitongoji cha Yiga, kitongoji cha Iringa, kitongoji cha Morogoro na kitongoji cha Kilambo. Na kijiji cha Nindi, kijiji cha Lupingu kuna kitongoji cha Isanga, kitongoji cha Lukuyusi na kitongoji cha Lupingu. Nindi kijiji tuna kitongoji cha Ipombo, kitongoji cha Nindi Kati, kitongoji cha Nindi Juu na kitongoji cha Njelela. Mtumbati tuna kitongoji cha Kiseke, kitongoji cha Liwili, kitongoji cha Ikandu na kitongoji cha Ilombe. Kwa hiyo jumla uandikishaji ambao utaanza kesho utafanyika katika vitongoji 350, lakini kuna baadhi ya vitongoji kutokana na wingi idadi ya watu basi vimegawanyika. Mfano kitongoji cha hapa Ludewa mjini kuna kule kitongoji cha tunaita
Kwa maana ya magereza, Nyamapinda, Mdonga.
Nyamapinda ni kitongoji kipo hiki cha hapa Mdonga.
Mdonga.
Kule pia watajiandikisha katika kama kitongoji kilichogawanyika, kitongoji cha B kutoka kitongoji cha huko mjini na kadhalika.
Ndio. Okay.
Kule Mawengi katika kuna baadhi kitongoji kiko mbali, kwa kule ndiko tumewapa kituo.
Okay.
Kwa hiyo katika vitongoji hivi 350, lakini vituo vya uandikishaji ni 352.
Okay. Sawa sawa.
Asante.
Amini msikilizaji, utakuwa umepata wasaha wa kuweza kuelewa na kufahamu pia basi kitongoji chako kama kipo. Kama kitakuwa kimesaulika basi tambua kitakuwa kimesaulika, lakini katika listi kama una mwenyekiti wako wa kitongoji hapo ulipo unapaswa kumuuliza ni sehemu gani ambako wewe unapaswa kujiandikisha. Hilo ndio jambo la msingi zaidi na zaidi. Kiongozi, tumalize hapa na kuongea Tanzania kuelekea katika swala zima la uzinduzi pamoja na ushiriki wao kwa ujumla mpaka tarehe 20. Tunawaambiaje Watanzania wana Ludewa?
Kwanza niombe sana wananchi wenzangu wa Ludewa tujitokeze, nafasi hii ni muhimu sana ili nchi yetu iweze kusonga mbele, tuweze kuendelea na tuweze kupata maendeleo. Ni lazima tupate viongozi wazuri, na viongozi wazuri tunawapata kupitia uchaguzi. Hakuna kiongozi anayejipa nafasi ya kwamba yeye ni kiongozi. Kiongozi lazima tuwachague, na ili tuweze kuwachagua, sifa ya kwanza ni lazima tujiandikishe katika daftari La wapiga kura ambalo kesho tutaanza kulizindua rasmi, na uandikishaji utadumu kwa siku 10 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi wa 10.
Naam, asante. Nikushukuru pia kwa muda wako.
Asante sana.
Amini msikilizaji, kama kuna jambo ambalo bado hujalielewa, tutaendelea kufahamishana hapa kupitia vipindi vyetu vya Rafiki FM, ambavyo pia basi mada hizi ama jumbe hizi utaendelea kuzisikiliza kila muda na kila wakati. Nikutakie majukumu mema kiongozi.
Asante sana, nakushukuru sana.
Naam, asante. Lakini kabla hujaondoka pia basi tujikumbushe tangazo letu la kuelekea kunako katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vile vile ambalo limejumuisha mambo mengi kweli kweli, ikiwemo na zoezi zima ambalo linaanza siku ya hapo kesho kujiandikisha katika daftari la wapiga kura.
Ewe mwananchi, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 145 na ibara ya 146 inaeleza wazi wazi uwepo wa serikali za mitaa pamoja na madhumuni yake. Mojawapo ya madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi. Kwa kulizingatia hilo, ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ludewa kupitia kitengo cha uchaguzi anawatangazia wananchi wote wa wilaya Ludewa na vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu vinajulishwa kuwa tarehe 27 Novemba 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara. Upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Nafasi zitazogombewa katika uchaguzi huu ni mosi, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Kundi hili ni kundi changanyiko la wanawake na wanaume, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na wenye viti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya. Pili, mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za miji midogo. Tatu, mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi mchanganyiko la wanaume na wanawake, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, kundi la wanawake na wenye viti wa vitongoji katika mamlaka za miji. Nne, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi mchanganyiko wa wanaume na wanawake na wajumbe wa kamati ya mtaa, kundi la wanawake katika mamlaka za miji. Uandikishaji wa wapigaji kura na uandaaji wa orodha ya wapiga kura utaanza siku ya 47 kabla ya siku ya uchaguzi na utafanyika kwa muda wa siku 10, yaani kuanzia tarehe 11 Oktoba hadi tarehe 20 Oktoba, na orodha ya wapiga kura itabandikwa tarehe 21 Oktoba. Mtu yeyote anayekusudia kugombea nafasi ya uongozi atatakiwa kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea nafasi husika siku zisizopungua 26 kabla ya siku ya uchaguzi ambayo itakuwa ni tarehe 1 Novemba, na kutakiwa kurejesha fomu husika ndani ya muda wa siku 7 tangu siku ya kwanza ya uchukuaji fomu iliyotangazwa na msimamizi wa uchaguzi, ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Novemba. Zoezi hili litafuatiwa na uteuzi wa wagombea utakaofanyika tarehe 8 Novemba. Zingatia, wagombea wa nafasi za uongozi watatakiwa kuwa wanachama na wadhaminiwa wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu, na kampeni za uchaguzi zitafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi, ni kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26 Novemba mwaka huu, zikifuatiwa na siku ya uchaguzi Novemba 27, 2024. Ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ludewa na kitengo cha uchaguzi wanawatakia uchaguzi mwema, amani na utulivu katika kipindi chote cha uandikishaji, uteuzi wa wagombea, kampeni, upigaji kura, wakati wa kutangaza na kupokea matokeo ya uchaguzi. Wananchi wote wenye sifa za kupiga kura mnaombwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha, kupiga kura, kugombea na kushiriki katika uchaguzi ili kupata viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo ya nchi yetu. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi.